Sasa ugonjwa ukipimwa ionekani, kuna kitu gani kinaendelea? Mimi sipingi madaktari, madaktari ni watumishi wa Mungu. Tunapogoma miili yetu tunapeleka watupime, watuone shida nini. Lakini unapokula dawa isikii, kuna walakini. Unapopimwa ugonjwa uonekani, kuna walakini. Sasa hao watu sijaongea nao jamani. Hebu geukeni. Sijaongea nao jamani. Wala ulinipigia simu kwamba mzee amekuja mikono mitupu.
Hapana.
Wewe ulinipigia simu? Leo umekuja kanisani tu hivi hivi.
Ndio.
Lakini wewe unasema umwi, lakini unaumwa. Yaani kichwa chako wewe acha hiyo ambayo unasikia maumivu maumivu, unaumwa. Hapa inauma. Ni Mungu tu anajua moyo wako, kitu unachowaza. Kuna wakati mpaka unajuta kuitwa mwanaume. Kiangalia maisha yako, kila mipango unayopanga hakuna hata moja na tiki, naona moyo wako unaumia. Alafu unajiuliza kwa nini? Na huna jibu. Huyu ndiye alitakiwa kufa. Wakasema tumwache kwanza, uzao wake utangulie, alafu wewe ubaki una lolote. Wachawi hawana huruma. Angalia mwanaume huyu ni baba na heshima zake, ameenda kazini kufanya kazi miezi 7, yuko nyumbani, ameacha mke. Siku anarudi anakuja hata ile pipi ya watoto hana. Inauma yumi, inauma yumi. Nitegue roho nisitegue? Niwafanyeje wanaofanya kazi hii? Niwafanyeje wanaofanya kazi hii? Jamani, muda umeenda leo. Sasa mimi naomba yule mtoto anaitwa nani?
Abigaili.
Abigaili.
Ndio.
Abigaili anataka kumuua maskini wa Mungu.
Ni kweli mtumishi.
Ni tumbo tu linasumbua.
Ni tumbo tu, wakasema wamemlishwa sumu.
Kwani nimesemaje mimi? Anatakiwa kufa, amelogwa. Amelogwa. Na mtu anayesaka ubaki empty, una lolote. Mwisho akuzike na wewe.
Kweli mtumishi, wameanza kwa mama mkwe. Wamemwanza mama mkwe, sasa mama mkwe wangu ni kichaa, hajielewi.
Mama ni kichaa. Na hii roho inatafuna hii familia, inapita, inapita, itapita, itapita. Wachawi ni watu wabaya. Jamani, mchawi, msimtaje mtu mchawi. Niachie mimi nipambane nao. Haonekani kwa jinsi ya kimwili. Uchawi ni kitu kibaya. Nyanyuka kwa miguu yako. Sasa sikiliza. Msicheze na maisha. Hii kitu kinafanyika, si wadanganye. Mtarudi nyumbani. Sawa? Tutaomba tu hapa. Kitu kwenye mikono. Mpaka siku kufa mtoto. Baada ya hapo wewe utarudi Jumapili na huyu mtoto hapa. Mtakuja hapa. Wapi? Hapa. Alafu mtakuja kumwombea, kuharibu kila sumu aliyologwa, maana uchawi wote ambao amepitishwa itaharibika. Sawa? Ikishaharibika nitakuombea. Vitu vyako vimeharibika, nitarudisha majira yako. Sababu uko kwenye mafanikio lakini yuko anayetumia.